Wa Magomeni sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa, 2 na 10 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mwinjuma, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mwanahamisi Kassim Saidi, mbunge wa Magomeni, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu, nchi yetu kwa kushirikiana na nchi za Kenya na Uganda itakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Na ili kuhakikisha timu ya taifa inafanya vizuri katika mashindano hayo, serikali imeweka mikakati mbalimbali ikiwemo ujenzi wa viwanja vya mpira katika majiji ya Dodoma na Arusha, ukarabati wa viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru, kuwatafuta na kuwaleta nchini wachezaji wenye asili ya Tanzania wanaoishi na kucheza nje ya nchi ili kuchezea timu ya taifa, kuhakikisha timu ya taifa inashiriki mechi za kirafiki na mataifa mbalimbali na kufanya kambi katika mazingira mazuri ili kuwa na maandalizi bora. Mheshimiwa Spika, mikakati mingine ni kuwashirikisha wadau mbalimbali wa michezo kuchangia timu za taifa kwa lengo la kuhakikisha upatikanaji wa rasilimali fedha za kugharimia timu za taifa zinazoshiriki mashindano ya kimataifa, kuwa mwenyeji wa mashindano ya CHAN mwaka 2024 ambayo ni maandalizi ya timu ya taifa kuelekea AFCON 2027, kuajiri kocha na benchi la ufundi lenye sifa na uzoefu katika mpira wa miguu duniani na kuhudumia timu zote za taifa zinazoshiriki mashindano ya kimataifa.
Mheshimiwa Mwanahamisi Kassim Said, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya naibu waziri. Ili mashindano haya kufana, lazima nchi yetu iwe na timu itakayoshiriki. Je, serikali ina maandalizi gani ya kuisimamia timu yetu ya taifa? Suala la pili, ni juhudi gani zozote zilizoshirikishwa ili kuwashirikisha wasanii kupata ushereheshaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Nimeona umetikisa kichwa kidogo. Swali la pili hujamsikia?
La pili sijalipata vizuri.
Anasema wasanii mtawashirikishaje kwenye kusherehesha?
Okay. Mheshimiwa Spika, kwanza serikali inafahamu ulazima na umuhimu wa kuwahamasisha Watanzania ili kuwa na mashindano ya AFCON yatakayofanya, na hakuna hamasa kubwa kama kuwa na timu bora ambayo inakwenda kushiriki mashindano haya, sio kama washiriki bali washindani. Kwa hivyo kwa kufahamu hilo, serikali kwa sasa inaandaa mkakati maalum kwa ajili ya kutengeneza timu yetu, sio tu kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2027, lakini kwa mashindano yote mengine yatakayofuata ambayo Tanzania itakuwa inashiriki. Na mkakati uliopo sasa hivi ni kutengeneza timu tatu za taifa ambazo zitakuwa zinapishanishwa kwenye UMISETA kila mwaka, na mpango wa serikali ni kuwachagua wachezaji hao kama mpira wa miguu, na serikali itakuwa inagharimia kwa 100% matunzo ya timu hii. Timu hii pia itapata mechi kadhaa za mazoezi na mafunzo ndani na nje ya nchi ili kuimarisha. Pia tutakuwa katika umri huu tutakuwa tuna mpango wa kuwapeleka katika academies ambazo zimefanikiwa sana duniani ili kuhakikisha wanajifunza zaidi, wanaendeleza vipaji vyao na wanaelelewa katika misingi ya mpira wa miguu tayari kuja kulitumikia taifa muda utakapofika.
Asante sana. Au bado la pili?
Hata la kwanza sijamaliza.
Haya, malizia.
Timu ya pili, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni chini ya umri wa miaka 23 ambayo itakuwa ikipatikana kutokana na wachezaji wanaocheza ligi kuu, wanaocheza ligi daraja la kwanza na madaraja mengine ya chini na mashindano yasiyo rasmi kama Ndondo Cup, na wachezaji shiriki katika ligi rasmi itakuwa ikikutana kila wakati kunakokuwa na mapumziko ya ligi hizo. Timu hii nayo itakuwa ikigharimiwa na kusimamiwa kwa 100% na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri ameshaelewa majibu.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Swali lake la pili, kwa sasa tunachofanya ni kuandaa mpango maalum wa kuwashindanisha wasanii kutengeneza nyimbo maalum kwa ajili ya AFCON, na msanii atakayeshinda wimbo wake utakuwa wimbo maalum kwa AFCON. Huu ni mpango wa kwanza, lakini kuna maeneo mengi ambayo tunataka kuwashirikisha wasanii kwa ajili ya kufanya AFCON 2027 kufana. Asante Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge wawili mliosimama, maswali kwa kifupi. Mheshimiwa Angelina Malembeka.
Asante.
Kwa kuwa timu ya Bunge Sports huwa inashiriki mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi na hutuletea ushindi mkubwa kwa maana ya makombe na medali mbalimbali. Ni lini wizara itatambua mchango wa Elimu Sports, mchango wa Bunge Sports kwa timu nzima na mtu mmoja mmoja aliyotuletea ushindi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa swali hili la nyongeza. Ukweli ni kwamba wizara na serikali inatambua mchango mkubwa unaoletwa na timu za wabunge kwa kushinda mashindano mbalimbali ambayo bunge hili linashiriki, na kwa kulifahamu hilo tumepanga kwamba mwaka huu tutashirikiana na ofisi yako kuhakikisha kwamba maandalizi ya Bunge Sports Club yanafanyika kwa umakini zaidi ili kuweza kushinda zaidi. Asante.